Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, labda majina, utambulisho mfupi tu kabla hatujaelekea kwenye kuzungumza kile ambacho kimetuleta hapa.
Kwa majina mimi ninaitwa Musa Njuga, ni katibu mwenezi Umoja wa Madereva wa Daladala mkoa wa Arusha.
Musa Njuga.
Ndio.
Mambo ni mazuri kwenye daladala huko.
Mambo ni mazuri.
Mnatusaidia sana, hongereni.
Tunajitahidi.
Kazi kubwa.
Asante sana.
Kwa sababu tuliona changamoto ilipokuwa siku ile watu walipanda maguta kweli, yani ilikuwa shughuli kweli kweli. Kwa hiyo nafikiria kwamba jamii imeona umuhimu wenu sasa.
Unajua siku zote Waswahili wanasema huwezi kujua umuhimu wa kitu mpaka ukikose. Na sisi tukajaribu kuonyesha umuhimu wetu kwamba tujitoe ili watu angalau waone umuhimu wetu. Nafikiri siku moja imeonyesha kwamba tuna umuhimu kiasi gani. Ndio.
Na moja kwa moja ni kwamba kipi ambacho kiliwasababisha mgome, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika maisha ni kwamba tunaishi kwa pamoja na kila mmoja anajaribu kutafuta riski kwa upande wake. Mligoma kwa sababu mnawachukia watu wa bajaji au mligoma kwa sababu nyinginezo?
Hapana, sisi hatuwachukii watu wa bajaji. Watu wa bajaji ni ndugu zetu, ni Watanzania wenzetu, wengine ni kaka zetu, wadogo zetu, wako kule. Sisi hatuwachukii, isipokuwa kitu ambacho kinasababisha ni ule mwingiliano kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu nafikiri nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sasa mtu mmoja anapomwingilia mwenzake kwenye ufanyaji wa kazi hali ya kuwa si majukumu yake, hii ndio inaleta sintofahamu. Kwa sababu bajaji, nafikiri hata mkiwasikiliza viongozi wanasema, hususani wale wenye mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji, na maanisha LATRA, wanazungumza kwamba bajaji wao ni kukodishwa, wako kwa mtindo wa taksi, lakini mwisho wa siku wameacha majukumu yao, wamekuja kufanya kazi za daladala, na wenyewe wanapiga debe kama sisi daladala, wanapakia abiria kwa 500 500 kama sisi daladala. Kwa hiyo kidogo inaleta changamoto. Hiyo ndio iliyosababisha tuende mpaka kwenye ule mgomo. Lakini ndugu mwandishi na ndugu mtangazaji, hatujagoma kwa bahati mbaya. Sisi tumefanya vikao vingi kwa Mheshimiwa DC pamoja na mamlaka husika kwamba jamani, kuna tatizo hili labda mrefu zaidi ya miaka miwili na zaidi, na walikuwa wanatupokea, wanatueleza, wanatufanya nini, lakini mwisho wa siku hawaendi kutekeleza yale majukumu. Kwa mfano, tumefanya vikao viwili vya mwisho kwa Mheshimiwa Felician, mkuu wetu wa wilaya ya Arusha mjini. Binafsi sisi watu wa daladala tunampenda sana, tunamkubali kwa sababu alikuwa pamoja na sisi na ilikuwa akitoa maelekezo kwa mfawidhi wa LATRA pamoja na jeshi la polisi kwamba liende likasimamie sheria, watu wa bajaji wafanye kazi zao na sisi watu wa daladala tufanye kazi zetu. Lakini mwisho wa siku wale ambao wanawapa maelekezo hawaendi kutekeleza. Kwa hiyo ikapelekea sasa kwamba tugome, angalau sasa tupaze sauti zetu tuweze kupata msaada na tuweze kupata haki yetu.
Na baada ya mgomo ndio hivyo mkakaa na mheshimiwa sasa, mkuu wa mkoa, mkazungumza.
Baada ya mgomo tumekaa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hata siku ile tulisema mkuu wa wilaya hatumdai kitu chochote, amefanya kwa nafasi yake, lakini hakusikilizwa. Tukasema sasa tunamhitaji mwenye mkoa wake ambaye ni mkuu wa mkoa kwamba aje atoe tamko la serikali. Lakini bahati nzuri au mbaya, siku ya tarehe 3 alikuwa Mheshimiwa Rais yuko hapa. Mkuu wa mkoa akawa bize sana. Tukajaribu kuwasiliana naye kwa njia ya simu, akawa anapiga simu kwa mwenyekiti wetu Bwana Kibosho, lakini akawa anatuma viongozi mbalimbali kuja kuzungumza na sisi. Mwisho wa siku tukaona mgomo wetu sisi lengo ni mazungumzo, si kwamba tutagoma milele, lakini tunagoma ili kile ambacho tunakihitaji tuweze kukipata. Sasa tukaona hakuna umuhimu wa kuendelea na mgomo. Tukakubaliana na serikali kwamba vikao vitaendelea ili tuweze kupatiwa majibu. Ndio tukasitisha mgomo na tukawatangazia madereva wetu kwamba jamani, sasa tunaenda kukaa, naamini kila ambacho tunakitaka kinaenda kutekelezwa. Tumeweza kukaa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa siku ya Jumatano ya tarehe 5. Mkuu wa mkoa akatusikiliza hoja zetu, akazipokea, akasema hizi mimi nimepokea, lakini niwaombe nikutane na watu wa bajaji pia niwasikilize. Na kweli akakutana nao akawasikiliza. Mwisho tukakutana pamoja watu wa bajaji pamoja na sisi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mkuu wa mkoa akapendekeza kwamba iundwe kamati ambayo inaenda kuchakata yale majadiliano ambayo tumesema na bajaji wakasema waende wakachakate, lakini pia waone namna wa kutatua. Na ile kamati ilikuwa na watu wengi mbalimbali, sisi tukiwemo watu wa daladala tulitoa watu 5, wenzetu wa bajaji walitoa watu 5, lakini walikuwepo ma DTOs wote watatu wa Murieti, Arusha mjini pamoja na Usa River.
lakini walikuwepo watu wa mipango miji ya jiji, walikuwepo maafisa biashara, TANROADS na TARURA. Kamati ile tukaiunda ikaenda kufanya kazi. Lakini kitu ambacho tunasema sisi watu wa daladala tumesikitika kidogo, kazi inaendelea.
Mm.
Sasa tulipokutana Jumamosi, mkuu wa mkoa alisomewa ile ripoti, mapendekezo ya kamati, lakini wenzetu wa bajaji wakaonyesha kuto kuridhika nayo, kwa sababu hata wenyewe kwenye kamati walisusia. Baada ile kamati kwenda kuchakata, kuonyesha vituo vyao, wapi wapaki, na kiuhalisia tu kamati imependekeza kwamba bajaji zisiwepo mjini kabisa. Yaani kusiwe na vituo. Maana hapa kuna kauli mbili, watu tuelewane.
Mm.
Hawajasema zisiwepo. Yaani kusiwe na kituo cha bajaji katikati ya mji. Kama vile ilivyo Friends Corner, ilipo hapo Sheikh Amri Abeid, zile ambazo zinaenda Sanawaria juu zisiwepo, zile za pale chini ya mti zisiwepo. Wamewekewa vituo nje ya mji. Lakini hiyo sio kwao tu, kwa sababu kamati imeenda mbali na ikafikia kusema hata kituo cha daladala kitoke Kilombero kiende kidogo nje.
Mm.
Na mara ya kwanza walipendekeza pale kwa Mchina, pale Samunge, lakini pale watu wa mipango miji, watu wa halmashauri ambao ndio wenye maeneo wakasema ile eneo lina mgogoro, lina kesi, kwa hiyo hatuwezi kwenda pale maana iko mahakamani.
Mm.
Tukapelekwa kule Fire kukuonyeshwa eneo pale. Lakini sisi tumekubali, tumesema ni sawa, cha msingi tutengenezewe yale mazingira yawe bora, twende tukafanye kazi. Sisi hatuna shida kwa sababu tulipo tunaamini abiria wetu watakuja, kwa sababu abiria ni mtu ambaye anahitaji usafiri.
Mm.
Sasa lazima afuate usafiri ulipo, sio lazima tukae tu Kilombero. Sisi tuko tayari kwa chochote ambacho serikali yetu itaona hiki kinafaa.
Kwa hiyo yani kuna sintofahamu sasa ambayo inaendelea, ni kwamba hamjakubaliana, yani bado maamuzi hayajatoka kwa mkuu wa mkoa, ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike?
Sisi maamuzi hayajatoka, lakini kamati, mrejesho wa kamati sisi tumepokea na tumekubaliana nao.
Mm.
Hatuna shida nao.
Mm.
Tulitegemea mkuu wa mkoa siku ile angeweza kusema sasa kamati kwa sababu imeleta mrejesho, basi angetoa maelekezo, wale wanaosimamia sheria wakasimamia ile maelekezo ya kamati kwamba kila mmoja akakae kwenye eneo lake asimbugudhi mwenzake. Tulitegemea hivyo.
Au sio kwamba labda inawezekana kamati imewapendelea nyie sana, ndio maana watu wa bajaji labda hawajakubaliana na hayo ambayo yalikuwepo kule, na ndio maana mkuu wa mkoa akashindwa kutoa maamuzi.
Mimi nasema sio kweli. Sio kweli kwa sababu kamati haijatupendelea sisi. Kwa sababu sisi wenyewe tumepelekwa kule Fire. Hebu angalia umbali wa Fire ulivyo. Lakini sio umbali tu, mtu anatoka Usa, anatoka Ngaramtoni, anatoka Morombo, inatakiwa pite kona Nairobi, aje kona ya Eso, apitie NSK ndo arudi Fire.
Mm. Mpaka Fire. Kwa hiyo Kilombero itakuwa bajaji au inakuwaje?
Kilombero hamna, Kilombero pale ni shughuli za wanajenga soko, kwa maelezo ya mkuu wa mkoa kwamba pale panajengwa soko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa sio stendi ya daladala wala sio ya bajaji. Kwa hiyo wote na maana tumetoka mjini.
Mm.
Umeona? Sasa sijui wenzetu kwamba wamelenga nini. Wenzetu wakataka iundwe kamati nyingine ambao wanasema itakuwa huru.
Mm.
Lakini labda nikwambie tu ndugu mtangazaji, wenzetu wanatumia akili nyingi kwamba kamati nyingine ikiundwa ina maana muda utazidi kwenda na wenyewe wanaenda kuendelea kufanya kazi zile ambazo hawaruhusiwi kuzifanya. Kwa hiyo sisi tumepata gagaziko kuona mkuu hajatoa neno ambalo sisi tuko tayari. Aseme tu jamani, bajaji waacheni wafanye kazi hizi hizi. Sisi tuko tayari. Lakini akisema tu kwamba wafanye kazi hizi hizi, ina maana sisi turuhusiwe sasa kwenda popote, tufanye vyovyote, lakini pia nauli tupange yoyote kama wenzetu wanavyofanya. Kwa sababu ukichukulia mfano Ngusero, nauli ilikuwa 500 kwenye daladala wakati tupo, na wenyewe walivyokuwepo pia walikuwa wanachukua 500. Lakini baada ya kuondoa daladala sasa wakabaki wenyewe wamepandisha nauli 700, haijalishi mwanafunzi, haijalishi mtu mzima.
Mm.
Lakini leo hii sisi ukimwacha mwanafunzi faini yake ni 100,000 brother.
Mm.
Umeona? Ukimwacha tu mwanafunzi hujamchukua na akatoa malalamiko, faini 100,000. Lakini sisi tukikatisha ruti faini 100,000. Sisi tukizidisha nauli faini 250,000. Yaani kama upangiwa sehemu ya 500 ukasema ni 600 au 700, unapigwa faini 250,000.
Mm. Kwa hiyo ni kipi kinafuata sasa baada ya sintofahamu hiyo?
Sisi kupitia uongozi tulikaa tukafanya tathmini na mwenyekiti wetu akatoa maelekezo Bwana Kibosho kwamba tunamwandikia tena mkuu wa mkoa barua. Sisi hatujakata tamaa, bado tuna imani naye. Tuna imani naye mkuu wetu wa mkoa, tukasema tutamwandikia barua angalau tumpe muda mpaka Ijumaa. Ikifika Ijumaa sasa hakuna majibu, basi tutaitisha mkutano wa madereva wote ambao sasa pale Changanua kwa pamoja na tuone ni kitu gani kinafuata.
Ni kitu gani hicho? Au ndo mtajadiliana sasa?
Tutajadiliana. Chochote ambacho madereva watatutuma tuko tayari kukifanya, kwa sababu lengo ni haki.
Kwa hiyo huenda tukatarajia mgomo mwingine tena kutokea kwa madereva daladala.
Kama hatutasaidiwa na serikali ya mkoa, inawezekana. Niseme tu wazi kwamba inawezekana. Japokuwa sisi hatuombi tufike huko. Tunamuomba mkuu wa mkoa, tunaamini ana uwezo wa kulitatua hili, kwa sababu nyuma kidogo kulikuwa na tatizo kwa mkuu wa mkoa aliyomtangulia. Maana yeye pia kasababisha sisi kufika hapa tulipo. Kwa sababu tumekaa naye tukampelekea malalamiko, lakini mwisho wa siku kauli aliyosema, ukiona huko hakuna maslahi, uza daladala, nunua bajaji. Sasa sidhani kama kwa kiongozi ni neno zuri kuwatamkia wananchi wako ambao unawaongoza, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba bajaji zinafanya kazi kwa makosa. Yaani sisi hatulalamiki bajaji wasifanye kazi, lakini wafanye zile kazi ambazo ni halali yao. Tunatafuta kweli riziki, lakini je, hii riziki ukitafuta kwa njia ambayo sio, ni riziki kweli? Hii ni vurugu. Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Uhuru usio na mipaka ni vurugu kaka. Kwa na sisi tunaomba kwamba uhuru ambao tuko nao basi tuutumie vizuri, tuwe na mipaka nao. Ndio maana sisi hatutaki kubebwa. Hatuhitaji huruma ya mkuu wa mkoa kwamba atuhurumie sisi, atubebe sisi, hapana. Tunachohitaji sisi ni haki tu itendeke, kwamba nyinyi mnafanya kazi hii, basi fanyeni kazi yenu. Kwa sababu leo hii tukisema bajaji wafanye hivyo hivyo, kuna wale watu wa taxi wale wana maktu zao, wana Corolla, wana nini, na wenyewe watapakia 500 500. Jiji linakuwaje?
Itakuwa ni changamoto.
Itakuwa ni changamoto. Lakini je, hao wenzetu bajaji hawapakii wanafunzi? Maana leo hii inafika hatua na wenyewe wanasema kabisa, nyinyi mtapakia makapu na wanafunzi. Yaani abiria mwenye mzigo sasa analazimika apande daladala. Lakini yule ambaye abiria amekuja na pochi yake na nani, anapanda bajaji. Kwa sababu leo hii umeweka costa ya watu 30 pale, alafu na bajaji ya watu 4. Wewe ndo abiria utaenda kupanda nini? Utapanda bajaji ili uwahi, huwezi kukimbilia costa kwamba hii costa mpaka ijae ni leo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio inayotusababisha sisi tunaenda huko ambako tunakokwenda. Kwa sababu mkuu wa mkoa huyu yeye ndo alitutoa si katikati ya mji. Kipindi chini ya mti tunapita ile maeneo ya Makimudi wanaita, yeye ndo alitutoa kipindi akiwa mkuu wa wilaya. Lengo lake ni kuondoa msongamano katikati ya mji na tuliweza kutekeleza. Kwa hiyo kwa kutumia ile mbinu ambayo alitumia kututoa sisi, tunaamini atatumia mbinu hiyo hiyo kuwatoa pia watu wa bajaji ili tukafanye kazi kwa pamoja. Japokuwa bado tunataka tujue pia kwamba nyuma ya bajaji kuna nani. Kwa sababu mimi siamini wiki mbili zimeisha hakuna tamko. Na labda tu ni tuiombe pia mamlaka. Wamesema bajaji ambazo wamesajili ni 350, lakini kwenye mji ziko zaidi bajaji 3000. Mamlaka ya udhibiti inafanya nini? Kwa sababu wenyewe ndio wanatupelekea hapa. Kwa sababu leo hii kama zingekuwa zile 350 ambazo zina usajili, zinatambulika, zinalipa kodi, ziko kisheria, hizi kelele zisingekuwepo. Kwa sababu zilikuwa zinatosha kukaa na wakasubiri kukodishwa. Lakini kinachopelekea hii ni kwamba wenyewe wamekuwa wengi. Lakini hizi bajaji zote si kwamba zimenunuliwa tu hapa mjini. Kuna bajaji tunaona kabisa Fuso inakuja inashusha bajaji pale Ngarenaro, zinatoka Singida huko, zinatoka Mwanza, yani kule ambako zimeondolewa wanakuja kuzidampu hapa kwetu. Lakini mamlaka iko wapi? Kwa nini hawazidhibiti?
Hivi kwenye mikoa mingine bajaji, kuna baadhi ya mikoa bajaji hawaruhusu.
Hawaruhusu kabisa. Zipo ambazo bajaji wameondoka mpaka IC wametoa, kumebaki hizi Costa. Wanataka gari kubwa kwa ajili ya kupunguza msongamano. Sasa kama kule wameweza, kwa nini sisi tunazipokea zile na hazina usajili? Leo hii pitisha IC yako haina usajili, kaka, hutafika uso, utakosha kamatwa na utapigwa faini kweli kweli. Lakini bajaji zipo sehemu ambayo wewe unaandikiwa faini wrong parking, kuna bajaji 6 zimepaki pale zinapakia. Hayo ndo masikitiko. Yaani kule ambako kuna abiria tumetolewa, watu wa bajaji wanafika wanapakia. Leo hii barabara ya Uswahilini inakaribia na yenyewe kufa. Muda sio mrefu itakuwa kama Ngusero. Muda sio mrefu kama kweli hii hali itaendelea. Lakini unakamatwa, mtu wa bajaji anatoka Uswahilini anaenda mpaka Friends Corner, anavuka mataa anakuja mpaka stendi kubwa. We mtu wa daladala njoo pita Friends Corner uone. Usipoandikiwa fine 30,000, yani ukiandikiwa 30,000 washukuru Mungu kwamba ile nimekamatwa nimeandikiwa 30,000.
Tofauti na hivyo unapelekwa rock up. Sasa tunaona kama hakuna usawa
Yeah. Siku ile mlizungumza haya yote kuhusiana na LATRA kusajili hizi bajaji na mkasema kwamba LATRA wenyewe wamekiri ya kwamba zilizosajiliwa ndio hizo takriban 300, lakini zilizopo ni takriban 3,000.
na msingi. Ndio.
Mkazungumza mbele ya mkuu wa mkoa, hamna chochote ambacho kilifanyika?
Hakuna, na mpaka leo zinafanya kazi. Na mbaya zaidi, unajua hata kama wewe ni mpole kiasi gani, mtu hawezi kuja mpaka ndani kwako, ingia chumbani kwako. Hata kama mpole kiasi gani hutakubali hilo. Lakini leo hii watu wa bajaji wanachukua watu Uswahilini, wanawaleta mpaka stendi kwetu sasa, ambako ndo tunapopategemea sisi. Wanakuja mpaka pale, wanapakilia pale, wanaondoka. Madereva wanalalamika, huyu vipi, huyu vipi? Kwa hiyo kazi yetu ni kuamua, jamani tulieni, jambo linashughulikiwa. Lakini kwa sababu na wenyewe wanatuheshimu kwamba sababu wametuchagua, wanatulia kweli, lakini wananungunika kwamba viongozi bwana vipi, mbona kama vile hawatusaidii, mbona siku zinazidi kwenda, mbona hatuoni? Kwa hiyo na wenyewe mwisho wa siku sasa tunafikia hapa sasa tunagoma. Kwa sababu kama unakumbuka ule mgomo wa tarehe 3, baada ya sisi kuambia madereva warudi barabarani, baadhi ya ruti zilikataa kama Uswahilini na Njiro. Tunaamka Jumanne hakuna magari, tunapigiwa simu, mbona huko hamna magari, huko hamna magari. Tulitoka, mwenyekiti alitoka akatupigia simu viongozi wake ambao tunamsaidia, tukaenda kule kwenda kuhamasisha madereva warudi barabarani. Madereva wametii, wamerudi, lakini wanahitaji waone. Na ndio maana hata kwenye hivi vikao tulimwambia mfawidhi, tukamwambia mfawidhi, wewe ndio umesababisha haya, basi wazuie, kwa sababu sheria iko wazi kwamba hawaruhusiwi kuingia kwenye stendi zetu, yani ule mwingiliano hauruhusiwi, na yeye mwenyewe anasoma vifungu vya sheria. Lakini kwa nini kuvisimamia inakuwa tatizo? Hicho ndio tunapata sisi mashaka kwamba
Na mjawahi labda kujaribu kutumia ile busara labda ya kukutana nyie kwa nyie, viongozi kati ya viongozi wa bajaji na daladala, kujaribu kuangalia namna gani ambavyo mna lisoti hili jambo?
kaka tulishakutana kipindi kile, mwenyekiti wao alikuwa bwana mmoja ni maarufu kwa jina la Mpemba. Tena tulikutana polisi mesi, tulikaa tukawaambia basi sawa, tunatafuta riziki na sheria naona kidogo inayumba, basi nyinyi mnatoka mnakotoka huko Friends Corner, isheni basi hapa Uswahilini, angalau na sisi tuchukue basi abiria kutoka mjini wanaoenda dampo na kule Inteli. Lakini kaka hawasikii, wanakubali leo, mnakubaliana kwambia hamna shida kabisa, lakini siku ni mbili. Siku ya tatu unakuta bajaji zinaenda mpaka dampo. Umeona bwana? Tulijaribu kuwadhibiti wenyewe kwa wenyewe, yani sisi pamoja na viongozi wa bajaji tulikaa pale Karavati tukawa tunawazuia zisiende kule, lakini jeshi la polisi wakatuzuia, wakasema hapana, mnafanya kazi ambayo sio ya kwenu. Kiuhalisia ni sawa, hatuwalaumu jeshi la polisi kwa sababu unaweza kumzuia mtu mwingine ni kiburi, mkatena maneno, mwisho wa siku mkapigana. Tunaungana kabisa na jeshi la polisi, lakini kama mnatuzuia sisi, njooni basi mfanye kazi yenu nyinyi jeshi la polisi, lakini hawafanyi. Sasa toka tujue hizi bajaji kuna nini nyuma ya bajaji? Tunaamini kabla kuna mtu ambaye yeye ndo amewabeba watu wa bajaji, maana watu wa bajaji ni viburi. Sasa hivi maneno yanayokuja kwamba mligoma siku moja lakini njaa imewatoa, njaa yenu ni ya siku moja tu, lakini kwa sababu hawajui kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Siku ile ilikuwa sisi tulikuwa tuko tayari kukata wiki, na ndo hata mkuu wa wilaya aliambiwa baada ya kusema jamani, mkuu wa mkoa yuko bize, mama yuko hapa, yani tuvumilie, mkuu wa mkoa atakuja. Akasema kama ni wiki, sisi tuko tayari, tutamsubiri wiki amalize mambo yake aje tuzungumze naye. Kwa hiyo madereva walikuwa tayari kukaa hata wiki kwa sababu wamechoka na wenyewe, kwa sababu gari dereva katumwa hesabu, anatakiwa apeleke hesabu kwa tajiri, ajaze mafuta. Sasa haoni. Leo hii barabara ya Usa kwa mfano ndio barabara kubwa hii ya Moshi Arusha, lakini barabara imekatwa vipande vipande. Sasa hivi kuna bajaji ambazo ziko Mount Meru zinakuja mjini, kuna bajaji ambazo